Sawa. Waendelee kudansi.
Hapo sasa sio?
Eh, ule msichana wa
Ndio. Wapi?
ndio huyo.
Ndio huyo.
Eh.
Alai. Acha mimi nitafute shot sawa.
Sawa.
Kamera inaonekana.
Umeshika rada.
Kamera inaonekana.
Badilisha. Hiyo ndio kwa.
Okay. Very good, very good.
Wewe, nataka maneko. Sasa na nafasi ni kidogo sana, sasa utafanya aje?
Waende huko mbele.
Wengine pande, wengine nyuma ya kamera. Haraka haraka, sababu tunaanza mafundisho.
Nataka kurudia tena.
Wamesema wao wanataka kusikika.
Gani?
Hiyo yenye tulikuwa tunataka. Ah, wacha waendelee.
This is the new Meneiko. Right now, only for you.
Hii, funika huko mbele.
Sawa.
Eh!
Gani?
Me gusta la vida, no la
Hii ni yako.
Ah, hiyo nyingine.
ciruela, flacas y gordas y de piel canela, que le gusta el meneo y no tengan pena.
Imeanza.
Hii ni yako.
Sawa. Wacha ni sawa.
Meneadito, meneadito, meneadito. Ya como se baila en la discoteca, se mueven ahora muy cerca derecha, juegan, vacilan y toman cerveza, les gusta la chela que le quita la pereza. Meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, y ahí, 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 el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, y ahí, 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 ahí.
I take this one now.
Mueve tu mano con tu cuerpo con el meneadito, mueve tu mano con tu cuerpo con el meneadito. En Brasil, en Curazao, en Puerto Rico, en Venezuela. Meneadito, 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 meneadito.
Haya, kila mtu anaketi mahali pake haraka, social distancing, vaa mask.
Sasa
Wewe ndio
eh?
Haya, makofi kwa wale ambao wamepiga densi moja.
Hatari sana, nzuri sana.
Tunashukuru sana kwa kuchangamka kwenu moja.
Hii kamera nataka ikuwe 100, sawa? So switch kwa hii.
Social distancing, tunataka tumalizie saa 6 tunaanza misa. Tunashukuru sana. Tuna dakika 30 peke yake. Tuna dakika 30 peke yake. So tutasisitiza juu ya sala ya Rosari. Tuna dakika 30 peke yake. So najua mmechoka, mmesweat. Nilikuwa na sanitizer yangu hapa, sijui nani alichukua, ilipeleka kwako.
Kama huna hii utatoka nje.
Sister, changamka pia, sanitize hapo.
Weka, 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 weka.
Very good.
Yes.
Tafadhali
Yes.
Najua mmeshika dance ya Spanish.
weka. Kwa mtu mwingine anakuangalia mara nyingine. Sasa weka hii. Tafadhali weka. Jaribu kuweka.
You can very low.
Is good
Switch inakaa sawa. Wacha
all the time.
nita
Okay, tulisema leo barakoa, barakoa, barakoa. We nalianga barakoa. Wengine lazima wewe. Funika, funika mdomo. Unajua wakati huu wa corona mdomo ni one of the private parts. Funika. Wewe, msichana, msichana. Yes, Missionary Rosary PMC tulisikia kina mama wamama wa TWA wako na rosary yao, wako na rangi yao inakaa kama hizi barakoa zenu na blue. Kuna rosari zile zingine za kawaida, wale wengine mnang'ang'ania rosari za kawaida kama hiyo ya pink, na wengine wako na pink. Kuna hizi za green, kuna rangi zozote. Hizi ni rosari za kawaida. Rosari yetu sisi kama watoto tuna rosari inaitwa ya PMC.
Oh, inaonyesha hiyo.
Mtoto yeyote anapaswa kuwa na rosari ya PMC, wale wa PMC.
Inaisha.
Rosari ya PMC iko na rangi ngapi?
Mwisho.
Yule anajua ananyanyua mkono. Rosari ya PMC iko na rangi ngapi? Hujui na utaitafuta ngapi? Hujui. Tano. Kuna rosari rangi tano. Rangi moja ya PMC, rosari ya PMC. Nani hana?
Ile mara kija.
Kwanza nani hana rosari ya PMC? Hao ndio nataka kwanza. Wewe uko na rosari ya PMC? Rangi moja. Rangi moja ni green. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. White. Subiri, subiri, subiri. Blue. Wewe. Yellow. Rangi ya mwisho. Orange. Rangi ya PMC ya mwisho. Green. Red. Black. Rangi ya white ya PMC inamaanisha nini? White, white.
Hospital. Naishi.
Anasema red. White for Europe. Umesema white for Europe. Wacha tuone kama utakuwa umepata. Nataka tu hapo rangi. Utakusaidia ule ana. Wewe uko na rosa ya PMC. Wewe uko nayo. Nani mwingine ana rangi ya blue ya PMC rosary inamaanisha nini?
Iko sawa. Iko sawa, iko sawa.
Unajua kesho sitaki uvalie hii rosary hii ya kina mama na wale wengine.
Toa inaonyesha rangi ya
Alafu haina msalaba, haina msalaba.
hii zoom out.
Rangi ya blue. Blue, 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 blue. Nani ana rosary wewe uko nayo? Oceania, hata tutaona kama itakuwa pale. Tusaidia na ujue rangi.
Kani kwenye
Rangi ya red, red. Rangi ya red. Black. Hiyo sio black, ni Kenya lakini kwa sababu hauna utaangalia pale tujue inamaanisha nini. Hapo nayo. Wewe ukiwa uko nayo imekudanganya. Wewe ukatudanganya hivi. Red. Eh? Ati black. Green. Kenya. Uongo wako. Uko na rosa.
Guys,
Wacha uinuke. Rangi ya red, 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 red ndio natafuta. Ni watu wa wapi? Red.
Afrika.
Africa we are very red. No, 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 wewe uko na rosary. Wewe sasa wewe utasubiri wewe. Wewe unapaswa kuwa usikilize, usikilize. Mwingine nani? Yes. Eh? Opinion. Opinion. Hiyo ni wewe.
Amerika.
Amerika, makofi kwake. Amerika ndio wanakuanga red people. Wazungu. Wacha ile imebaki ni green, green and yellow. Green, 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 green.
Afrika.
Afrika kama wewe. Yellow, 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 yellow. Watu wale wa yellow. Yellow, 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 yellow. Asian, Oceania. Okay, sasa ni songa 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 fulani. Angalia pale. Rosari yetu ni ile iko pale ya PMC. Ile iko pale ndio rosari ya PMC. Ile sasa kila mtu ako nayo. Inakaa vile. Unaona Afrika mahali iko? Sister, point Africa. Point for them Africa. Sister, huna kitu ya kupoint. Sister, ukishika itatoka. Unatafuta kitu ya kuonyesha Afrika. Afrika ni hii. Afrika ni hii. Ambapo kuna green. Green, green, green. Angalia rosari yako ya PMC. Toa rosari ya PMC. Wala wako na rosari ya PMC. Shika rosari ya PMC wala hata kukula biscuit. Sio wakati wa biscuit. Umeona mahali green iko? Rosari yetu ya PMC green inamaanisha Afrika. Wakati tunasali rosari ya PMC, tunasali green ticket moja, salamu Maria 10 kwa sababu ya watu wa Afrika. Watu wa Afrika unajua kina nani? Afrika. Afrika iko na nchi nyingi. Nchi moja ya Afrika unajua ni gani? Sawa. Nchi moja ya Afrika. Hapa tu. Nchi moja ya Afrika. Hujui? Nchi moja ya Afrika. Sema nchi ya Afrika. Nchi moja.
Ethiopia.
Ethiopia hata hujui Kenya. Ethiopia. Uganda. Ile ni Uganda. Tanzania. Nchi ya Tanzania. Afrika iko na nchi ngapi? Afrika iko na nchi ngapi? Kwa sababu rosari ya PMC tunasali green kwa watu wa Afrika, Afrika yote, Afrika continent nzima iko na nchi ngapi? 11. Wewe karibu, lakini kwa sababu una rosari sio 11. Ngapi?
10.
10. Wewe sikupei. Afrika iko na nchi ngapi? Class 7. Class 7. Class 7.
Lakini we have new one, ukuwe 55 na South Sudan. Ili watu wengi tunajua 54. Okay, twende white, sister white, white. Shika rosari yako ya PMC white. White inaonyesha huko Europe. Wakati tunasali PMC Rosary, tunasali kwa sababu ya watu wa Europa, ambao Europa tuko na Italy, tuko na kina Faransisa.
Yes.
Faransisa kutoka Amerika.
Vaa rosari, mwenye amepata vaa rosari.
Sasa hizo ndio tunasali white. Red, red tunatoka kwenye continent ya Trump, President Donald Trump, America, red.
Wewe
Wakati tunasali red, tunasali kwa watu wa Amerika wote. Yellow, pale sasa yellow, yellow. Asia, watu wa Asia ambao tuko na wa Chinese, tuko na watu wa India, tuko na Japan, tuko na Korea. Jana tuliambiwa yule mwanzilishi wetu wa shirika la watoto, unaenda hapo wewe, anaitwa nani? Mwanzilishi wetu wa watoto yule alianzisha PMC anaitwa nani?
Bishop Charles.
Bishop Charles alituma watoto waende kusali kwa ajili ya nchi ya China ambayo ni yellow. Rangi ya mwisho, rangi ya mwisho imebakia rangi moja.
Wacha ibaki hapo.
Blue, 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 blue.
Ibaki hapo ndio wanaonyesha.
Rangi ya blue iko na maji, maji, maji. Rangi ya blue ni nchi gani sister? Ni continent gani? Oceania. Oceania inaitwa ocean.
Bado hajamaliza.
Ocean, nchi hizo zote ziko kwenye Oceania. Kwa hiyo tunasali rosari kwa ajili ya ulimwengu mzima. Watu wa PMC tunasali rosari kwa ajili ya nini? Kila mtu ulimwengu utasikia. Kwa nini? Kwa sauti. Ulimwengu mzima uko na Afrika, continent nyingine, Amerika, Europe, nyingine, Oceania. Sasa tusonge, tusonge.
Nimeharakisha.
Kwa hivyo rosari, sisi watoto wa PMC tunapaswa kusali rosari. Rosari iko na matendo mangapi? 15, 4, 5. Soma sisa kabisa, hiyo ingine tutaeleza baadaye. Kabisa kabisa, twende tu, hiyo ni story nyingi. Sasa tu kuna sehemu imeandikwa matendo. Ukimaliza hiyo tunaenda. Songa tu, sitasonga. Hapo sasa. Matendo. Wakati tunasali matendo mangapi? Rosari iko na vifungu vingapi? Ngapi? 8, 10. Ngapi? Wewe fungua vizuri. Nani anasema 5? Moja. 5. Vifungu 5 ambao tuko na matendo ya kwanza ni matendo ya nini? Furaha. Matendo ya furaha. Kwa hivyo wakati tunasali rosari ya PMC tunatafakari maisha ya Yesu, historia ya Yesu na ukombozi pamoja na mama yake Maria. Ndio sababu tuko na rosari. Tunasali kwa sababu ya kumheshimu Mama Maria na kutafakari matendo yote ya Yesu, maisha ya Yesu. Tunasoma Biblia yote, Injili ile tunaita Injili mpya ama Injili njema. Injili njema ya kuzaliwa na kuendelea utume wa Yesu ndio tunasali hapa. Kwa hivyo tunaanza na matendo ya kwanza, ni matendo ya furaha. Matendo ya furaha. Kwa hivyo nitaomba walimu wa PMC wawasaidie tukiondoka hapa kujua matendo ya furaha. Kwa kuwa katika hilo fungu la matendo ya furaha tuko na sehemu ngapi? Kwanza, kuzaliwa kwa Yesu. Ingine, matendo ya furaha, kuzaliwa kwa Yesu. Tunaona kupashwa habari kwa Maria kuhusu kumzaa Yesu. Ile injili tulifanya hapa, tukaona malaika Gabrieli amemkujia Maria, amemwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa hivyo tendo la kwanza ni kupashwa habari kwa Maria. Ya pili, Maria anaenda wapi? Uko na uhakika? Maria anaenda wapi? Kutembelea Elizabeth. Na akimaliza kutembelea Elizabeth, tendo la tatu nini inafanyika? Kuzaliwa kwa Yesu. Yesu anazaliwa. La nne, Yesu anatolewa hekaluni. Ndio hivyo, ndio hivyo. Na la tano la mwisho, kupatikana hekaluni. Maria anamkuta Yesu hekaluni. Tuliona ile play tulikuwa tunafanya, Yesu anakaa katikati ya wazee anawahubiria. Fungu la pili ya rosari ni matendo ya kwanza, matendo ya furaha. Tunasali siku gani na gani? Matendo ya furaha tunasali siku gani na gani? Kwa sababu lazima tusali rosari. Siku gani nani na rosari? Ile Ijumaa, Jumanne uongo, Jumatano uongo. Tunasali Jumatatu na siku nyingine. Hiyo siku nyingine ni siku gani? Jumamosi. Matendo ya yale yanafuata ni matendo ya uchungu. Matendo ya uchungu tunasali siku gani? Lini? Tuesday ambayo ni Jumanne na Ijumaa. Ndio sababu nasikia Ijumaa Kuu. Matendo yanayofuata ni matendo ya utukufu ambayo kuna kufufuka kwa Yesu, Na Maria anafanya nini?
Anapalizwa mbinguni.
Kuna kupalizwa kwa Maria mbinguni ambayo nilisema ni msimamizi wa hili kanisa. Kupalizwa mbinguni kwa Maria. Na ya tano, Maria anafanywa kuwa malkia wa mbingu na nchi. Nayo tunasali Jumatano na kila Jumapili. Jumatano na kila Jumapili. Ndio sababu wakati wa Easter, wakati wa ufufuko, hicho kipindi chote cha Easter tunasali matendo ya utukufu kwamba Yesu amefufuka. Sister, do you have some notes there? Check for me because that is very important. The question I'm going to ask. Is there any? Oh, do I have any other color? I don't know. Huyu atanipata. So, matendo yanafuata ni matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga yalitolewa na Baba Takatifu Yohane wa Pili. Ndio alitupatia matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga yanatafakari maisha mengine ya Yesu, kama vile kubatizwa kwa Yesu. Yesu amebatizwa, kubadilisha maji divai kuwa huko harusi ya Kena, kueneza Injili, ile Eukaristia tunapewa kila siku, ile Yesu alianzisha iko kwenye hayo matendo. Na la mwisho ni kugeuka sura kwa Yesu. Tulbi. Sio Tulbi. Holy Hills. Holy Hills ni mtakatifu wetu wa kanisa ni gani? Ni Transfiguration of Jesus, ni kugeuka sura kwa Yesu, ambayo ni matendo ya mwanga. The last one. The last one. Sister, continue if you are not in the Catholic. So, wakati tunasali rosari, tumeona kuna vifungu vingapi? Tano, nne. Kuna vifungu vinne, na katika kila fungu iko na matendo mangapi? Matano. Vifungu ni vinne, matendo matano. Kifungu cha kwanza ni kifungu cha furaha, iko na matendo yake tano. Kifungu cha pili ni kifungu cha uchungu, Yesu anateswa, kiko na matendo yake matano. Kifungu cha tatu ni utukufu, wote kwa sauti, utukufu, kiko na matendo yake matano. Na kifungu cha mwisho mwanga, ambacho kiko na matendo yake matano. Alafu tumesema kifungu cha mwanga kilianzishwa na nani? Nani alitupatia kifungu cha mwanga? Nani alitengeneza akasema naona watu wasali sasa kifungu cha mwanga ndio tukamilishie historia ya Yesu? Ni nani? Baba Mtakatifu Yohana wa Pili, ambaye ni msimamizi wa parokia gani? Turbi, ambaye ni msimamizi wa parokia ya. Kwa hivyo wakati tunasali rosari, watu wa Turbi mjue mko kwenye rosari, watu wa Maikona mko kwenye rosari, watu wa Holy Hills mko kwenye rosari.
Tunaanza kwa ishara ya msalaba. Lengo letu ni la kuomba, lengo letu ni la kuomba.
Lengo letu ni la kuomba. Lengo letu ni la kuomba.
Tuombe Mungu atubariki.
Tuombe Mungu atubariki. Tuombe Mwana, Roho Mtakatifu atubariki.
Baba, Baba.
Mwana, Roho Mtakatifu atubariki.
Kwa hivyo rosari inaanza na ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Inafuata kanuni ya imani. Hiyo rosari kwa rosari inaanza hapa, msalaba, kwa ishara ya msalaba. Ile ingine inafuata ni kanuni ya imani. Mnajua kanuni ya imani? Ikiwa hamjui, mwalimu atafundisha kanuni ya imani, kwa kuwa ni lazima watu waijue. Hapo katikati, angalia rosari yako, sio kitu ya kuangalia tu. Rosari yako iko wapi? Shida yako. Wale wako na rosari, angalia rosari, uko hapa, uko hapa, ndio kwenye rosari, rosari yako.
Haya, kila mtu atoe rozari yake.
Kila mtu atoe hiyo rosari, wale wako nayo, hata ile ingine ya pili hii umefunga huko, umekula msalaba, ndio maana
Wako na rozari hiyo. Toa rozari hata kama si ya sahihi, toa.
utakuta hapo katikati kuna beads tatu, beads zingine tatu, umeziona tatu. Moja iko na rangi ya blue, ya white na red. Hiyo ni rosari yetu, umeiona? Green haiko hapo. Green ni ya mwanzo, ni kanuni ya imani. Green. Nasema hizi tatu zimeshikana. Kuna blue, kuna white, kuna red. Hizo tunasali Salamu Maria tatu. Salamu Maria ngapi? Kwa hivyo tuko na kanuni ya imani, tuko na Salamu Maria tatu, na hiyo bibi ya mwisho ya yellow. Hiyo ya yellow ni Baba Yetu. Baba Yetu iko hapo. Then utakuta kuna katikati, mara nyingine zingine ziko na picha, zingine hazina picha, imewekwa beat. Hapo kuna atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu tuna introduce matendo na tunaanza hapo tena na Baba Yetu, tunaingia kwenye rosari. Ukifuata kwenye rosari sasa utaona kuna nani tano, hizi zingine zinafuata ni 10. Hizo ni Salamu Maria 10. Tunaanza na green. Hizo za green zote mahali inaenda kuishia, na katikati kuna green yake ni Salamu Maria 10 ambazo tunaomba kwa watu wa wapi. Hizo Salamu Maria 10 za green tunaomba kwa watu wa wapi? Tunaombea watu wa wapi?
Afrika.
Afrika. Hizo green tunaombea watu wa continent ya Afrika. Then tunafuata zingine nyekundu 10 ambazo ni Salamu Maria 10, kwa sababu tumeintroduce matendo. Tukiintroduce matendo, hiyo green iko hapo, inaanza na Baba Yetu. Then tunaanza Salamu Maria 10 za watu wa red. Watu wa red tumesema ni watu wa wapi?
Amerika.
Wa wapi?
Amerika.
Watu wa Amerika. Then tunamalizia na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuwasifu milele, Alafu tunaingia Baba Yetu inayotangulia watu wa continent ya white. Continent ya white tumesema ni watu wa wapi? Uropa, watu wa Europe. Tunasali kwa watu wa Europe. Then tunaenda tunamalizia na white yake hapo, inatufungulia Baba Yetu kwa watu wa blue. Watu wa blue tumeona ni watu wa wapi? Oceania, watu wa Oceania. Then tunasali Salamu Maria 10, tunaendelea tunamaliza na hiyo blue yake, tunatangulia Baba Yetu kwa watu wa continent ya yellow. Continent ya yellow tumeona ni gani? Asia. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo wakati tunasali rosari, Mama Maria anatuzawadia. Anafanya nini? Anatuzawadia. Anafanya nini? Yeye anatupea zawadi. Ya kwanza, kile tunaomba tunapata. Tunapata miujiza ya kile tunaomba. Tulisikia Father akitoa ile story ya ule jamaa aliokolewa na rosari, kwa sababu alishikilia rosari hivi akamkumbuka Maria. Kwa hivyo sisi watoto, rosari ni chombo cha muhimu sana. Hata wakati unatembea pale usiku, kunatokea kitu kinataka kukudhuru, ikiwa uko na rosari, Mama Maria anakukinga. Kwa hivyo rosari sio kitu ya kukula msalaba, wale mnakula, ni ya kusali, kwa sababu inatukinga. Rosari inatusaidia kutafakari maisha ya Yesu, maisha ya mtoto nani? Lengo letu ni la kuomba, lengo letu tuombe Mungu atusaidie. Baba, Roho Mtakatifu, Baba, amrudisha msalaba.
Baba, Roho Mtakatifu atusaidie.
Baba,
Mwana, Roho Mtakatifu atusaidie.
lengo letu ni la kuomba,
Lengo letu ni la kuomba,
tuombe Mungu atubariki.
tuombe Mungu atubariki. Mwana, Roho Mtakatifu atubariki. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu atusaidie.
Alafu tukimaliza rosari tunamaliza na salamu Malkia.
Baba
Mnajua salamu Malkia?
kidogo.
Sasa hiyo kidogo hiyo sasa hiyo kidogo, mwalimu umesikia? Watu wanajua salamu Malkia kidogo. Kile kinamaanisha wanapaswa kufundishwa salamu Malkia. Wakati wa mafundisho walimu wenu wawafundishe salamu Malkia. Then kidogo tu watawafundisha hiyo kidogo ingine imebaki. Then tunamaliza na litania ya Bikira Maria. Litania ya Bikira Maria. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo, nani anasema atakuwa anasali rosari? Mkono juu. Wale wanasema mimi nitakuwa nitajifundisha nijue kusali rosari, kwa sababu nikisali rosari ninasali kwa watu wote, watu wa Afrika, watu wa Amerika, watu wa Europe, watu wa Oceania na watu wa wapi? Wa Asia. Oceania. Kwa hiyo tujue tunasali kwa watu wote, kwa sababu tuliona jana watoto Wote kama nini? Kama ndugu, sio kama Yesu. Kama dada. Kama ndugu na dada. Sasa kipindi kile kingine kinafuata ni sala za kawaida, na sala za kawaida walimu wanawapasa kufundisha. Walimu wawafundishe sala za kawaida, lakini sala za rosari wamalizie. Twawaombea watu wote wakae salama. Twawaombea watu wa Mungu wakae salama. Yesu ni nani kwao? Lida wa kuliongoza kundi lake likae salama. Twawaombea wamaikona wakae salama. Tusimame. Twawaombea wamaikona wakae salama. Yesu ni nani kwetu? Lida wa kuliongoza kundi lake likae. Yesu ni nani kwao? Lida wa kuliongoza kundi lake likae salama. Twawaombea wakadhani wakae salama. Twawaombea wakalota wakae salama. Twawaombea Waturkana wakae salama. Yesu ni nani kwao? Kuliongoza kundi lake likae. Yesu ni nani kwao? Lida wa kuliongoza kundi lake likae salama.
Haya, makofi kwa Stephen Moja. Keti, simameni sababu tunaondoka tunaenda kwenye misa. Misa ambayo itakuwa ya kuwatuma mwende mtuwakilishe katika parokia zenu, mwende mkawavutie vijana wengine, watoto wengine, wakuwe marafiki wadogo wa Yesu. Tunakumbuka anthem ya PMC? Tunakumbuka? Moja mbili twende. We are the little friends of. Oh, hiyo muishike alafu muiseme. Sawa sawa. So tunaenda misa. Nasikia kwamba lazima mweke barakoa kwa kanisa, alafu tena kama mna uniform zenu mziweke mkae chonjo.
Halo, halo. Uniform ni ile ya PMC. Sawa? Kama mko naye muende mvae.
Hebu si. Oh. Kama uko kwangu. Nani kuama? Break. Bado ni kuama. Sasa ni kuama sio? Eh.
Naweza kutoka misa.
Eh.
Twende, twende, twende.
Walimu, tafuta vijana wako na nguvu wabebe hizi vitu. Wale vijana wako na nguvu wabebe. Pita, pita.